Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa wa zidna rushda ya rabbil alamin. Waj'alna mimman alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd, tunaendelea na pale tulipoacha jana. Tulifika katika Surat Al - Anbiya aya 107, aya yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma ewe Muhammad. Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Hatujakutuma ila isipokuwa, na hilo jambo muhimu, lengo kubwa la kutumwa kwake awe ni rahmatan lilalamin, awe ni rehma kwa ulimwengu, walimwengu wote. Hatusemi Waislamu tu, au binadamu, aljinni wal ins wa makhluqat isiyokuwa na uhai, viumbe visiokuwa na uhai, yenye uhai, ulimwengu wote, kila ulimwengu, ulimwengu wa samaki, ulimwengu wa ndege, ulimwengu wa miti, ulimwengu alam alhayawan wa alam aljin wa alam alins wa alam bimaana ulimwengu wote. Hebu tazama makhluqat ngapi, vilivyoumbwa vingapi viko ulimwenguni, wallahi huwezi kuhesabu, hakuna mwenye kujua. Alam almalaika, Allahu akbar. Sasa hao wote hawa wanaitwa alalamin, kama tulivyosema kwamba alalamina inapokuja na Rabb, Rabbul alamin au Rabbi alhamdulillahi rabbi alalamin, tunastahiki alhamdu, Mwenyezi Mungu anastahiki kuhimidiwa na kusifiwa na kutukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio Rabbil alamin. Yaani tumesema kwamba alkhalq alalamina ma siwa Allah, ukitenga Allah peke yake na vilivyoumbwa vyote peke yake. Kwa hivyo na yeye Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa vitu vyote, hakuna chochote katika ulimwengu huu ila yeye ndio muumbaji. Hakuna kilichojiumba wenyewe wala kilichoumbwa na masanamu wala nani, miungu ya bandia, abadan. Anastahiki kuwahidiwa, kutukuzwa, kuogopwa, kutiiwa, kufuatwa maamri zake ni mwenye Allah. La ilaha illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Na huwa arhamur rahimin, mwingi wa rehma. Katika rehma zake kwa kumtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni rehma kwa ulimwengu wote, kwa wanyama, kwa vidudu, kwa kila kitu, ni rahmatan. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na tumesema Surat Al - Anbiya imetaja mitume mbalimbali, katajwa Musa na Haruna, katajwa Ibrahim, akatajwa Lut, akatajwa Nuh, akatajwa Idrisa na wengineo, mpaka akaja katajwa wa Ayub, Dhannun, Yunus bin Matta wa Zakaria, akataja na mwisho kabisa Isa ibn Maryam, lakini katajwa pamoja na mamake, walati ahsanat farjaha, mamake na Isa alayhi salam aliyemzaa amejalia jaalnahuma ayatan lilalamin, huwa ni kuonesha miujiza yake katika ulimwengu. Halafu akaja baada ya kutajwa na Zakaria na Yahya, halafu na kutajwa nini Isa alayhi salam, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ana wind up kwa kumaliza kusema kwa umma wote toka Adam mpaka kufika kwa ya Muhammad, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wote umma mmoja, wa ana rabbukum, na mimi ndio mola wenu, faabudun, basi niabuduni.
Au katika sura Muminun, wa ana inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini watu hawajakaa kitu kimoja, watakatau amrahum. Na wewe tumekutuma ya Muhammad katika kutaja mitume kadha, utajo wako wewe Muhammad sasa hivi, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hii aya yetu tulisoma nini? Tulisoma jana. Hatujakutuma ili uwe rehma tu kwa ulimwengu. Na ikafuata aya qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fahal antum muslimun. Qul, sema tumekutuma kwa ajili ya rehma kwa ulimwengu, kwa hivyo sema qul. Alafu tazame alaka baina aya hii na aya inayofuatia. Qul, sema ya Muhammad, usemeni innama yuha ilayya. Qul innama yuha ilayya, useme hakika mimi imefunuliwa kwangu, annama ilahukum, ya kwamba annama uhakika wa nini, ilahukum, mola wenu, Mungu wenu ni ilahun wahid, ni Mungu mmoja tu. Fahal antum muslimuna, je, nyinyi mtasalim amri kwake, mtakuwa Waislamu wenye kutii kila anachokiamrisha? Fahal antum muslimun, yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawa ni rahma kwa kuchaguliwa yeye kuwatoa watu katika ibada za uongo na kuwarejesha katika ibada ya haki. Ni rehma kwa binadamu, kwa waumini, kwa jini na insi. Kwa hivyo innama yuha ilayya annama, kuna innama na annama, wanaita uslubu alhasr walqasr. Innama wa annama, na zote maana bila shaka na kwa hakika. Faqad umira nabii sallallahu alaihi wasallam, anaposema qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fahal antum muslimun. Fa in tawallaw, aya inafuatia inasema nini? Fa in tawallaw, pindi wakikengeuka, wakigeuka, hawataki kufuata, wakapinga. Fa in tawallaw, basi pindi wakigeuka, faqul, sema basi wewe sema, adhantukum ala sawa, sema waambie nimekutangazieni sawa sawa. Adhantukum ala sawa, a'lamtukum, yani adhantukum bimaana a'lamtukum, imetumika adhantukum bimaana asli yake udhun, kwa sikio lenye kusikia yale ambayo nataka kuambiwa. Kwa hiyo nimekufikishieni kwenye masikio yenu, yani nimekutangazieni. A'lamtukum, adhantukum bimaana a'lamtukum. Qul fa in tawallaw faqul, wakikataa wakapinga wakageuka, waambie adhantukum ala sawaikum, sawa sawa, ala sawa. Wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun. In adri, hii uslubu nafi kwa njia in adri bimaana la adri, sijui iko karibu iko mbali hayo mnaoahidiwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa tengo kwa jambo lilotungwa alhadafu alasasi, lengo la msingi hasa na lilokuwa muhimu wa raisi kutumwa kwake na kutumwa kwa mitume yote jamian ni kuambia watu, kuwafundisha watu tauhid, la ilaha illa Allah. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, kwamba mola wenu ni mola peke yake, mmoja peke yake. Je, mko tayari kumtii? Fahal antum muslimun?
Na kama utatizama katika Qur'ani, qul innama, qul innama, utasema hiyo uslubu alhasr walqasr, uslubu hii imetumika sana na yote katika malengo yale yale. Utakuja ukitembea utaona malengo yake yale yale yanayotajwa huko. Tazama aya nyingine sana, qul innama huwa ilahun wahid, aya nyingine hiyo. Ukienda katika Al-An'am aya 19, qul innama, uslubu aya ile kwanza sio aya 900, aya 800. Qul innama yuha ilayya annama, innama annama ilahukum ilahun wahid, ilahukum ilahun wahid. Aya Surat Al-An'am ya 19, qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun, na uambie kwamba hakika mimi simo pamoja na nyinyi kwa wale mnaomshirikisha Mwenyezi Mungu, ikiwa masanamu, ikiwa jambo lolote ile miungu bandia, mnamshirikisha Allah kwa miungu yenu mnayoabudu ya uongo, miungu muzayyaf, na uambie hivyo, qul innama huwa ilahun wahid, Mola wangu mimi na wenu nyinyi ilahun wahid, Mungu mmoja, wa innani bari'un, simo posimo, bari'un mimma tushrikuna, mnaoshirikisha. Al-An'am 19, qul innama al-ayatu inda Allah, qul innama al-ayatu inda Allah, ayati iko kwake Mwenyezi Mungu. Al-An'am hiyo hiyo 109. Ukitazama hizi aya, faqul adhantukum ala sawa wa in adri aqaribun am ba'idun ma tu'adun innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun wa in adri la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin. Hizi tutazielezea inshallah, lakini baada ya kuchukua hii mifano ayati zilizokuja kwa hii qaul, qul innama uhiya ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yasalunaka ani saa, wanakuuliza kuhusu habari ya kiyama, ayana mursaha, itakuja wakati gani? Qul innama ilmuha inda rabbi, sema ilmu yake kuhusu saa itakuja wakati gani iko kwake mwenyewe Mola, hakuna yote anayejua. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hatoifunua na kuieleza na kuwafahamisha watu wakati wake lini itakuja, ila siri hii iko kwake mwenye peke yake. Thaqulat fi samawati wal ard la taatikum illa baghta, haikujieni ila ghafla tu itakujieni hii saa. Na ikiwa Mwenyezi Mungu kasema ghafla, basi useme kwamba labda mimi nitaweza kutambua. Kwanza wewe pengine utaondoka na saa bado haijafika, lakini ujue kwamba wakati wote Mwenyezi Mungu kaiwekea wakati wake. Ukizama aya nyingine hii tunatoka katika Al-A'raf 187, lakini ukizama aya nyingine qul innama, uslubu hii, qul innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, Al-A'raf tena aya 203. Qul, sema waambie, innama attabi'u ma yuha ilayya, mimi nafuata yale ninayofunuliwa tu, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu mlezi. Al-A'raf. Au aya nyingine, tazama zote, qul innama, malengo yake yako katika nini? Qul innama umirtu an a'budu Allah wala ushriku bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Ar-Ra'd aya 36. Qul innama, yani amri inapokuja talqinu rasul bihadhihi alkalimat, kulakiniwa na kuambiwa sema hivi, sema hivi, sema bila shaka, kwa hakika. Qul innama umirtu an abudu Allah wala ushriku bih, ni mwabudu Allah wala nisimshirikishe. Kwa nini? Kwa sababu ilaihi ad'u, naomba kwake yeye, wa ilaihi maab, na kwake ndio tutarudi, marejeo yetu yatakuwa kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi. Naam. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, ilahukum ilahun wahid. Na hii aya yetu hapa sasa, Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, au sivyo? Si ndio aya yenyewe inavyosema hivyo? Na katika Al-Kahf aya ya mwisho 110, qul innama ana basharun mithlukum, msifikie stage mpaka mkaniabudu. La, ana basharukum, basharun mithlukum. Hii tawadhu min rasulillah, anataka unaposema ya Muhammad uwe mutawadhi, wewe mtume katika sifa zako baidan an kibriya, kwa sababu mimi mtume, mimi nani, mimi bosi, mimi mutawadhi, inama ashar mithlukum. Lakini alfarqi yupo pale, alfarq baina wewe na watu wote ulimwengu wote huu mpaka siku ya Kiyama, yuha ilayya, nashushiwa wahi mimi, hakuna yote mwingine anashushiwa wahi. Na hii ndio tofauti baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote. Wewe sema mimi binadamu kama nyinyi, naumwa kama mnavyoumwa, na naugua kama mnavyougua, sio? Qul innama ana basharun mithlukum, basi mimi farq baina, utofauti kwako yuha ilayya. Ndio wale walokaa akachunguza kwa ndani ya maana aya kama hii bashar mithlukum, lakini yuha ilayya, ndio tofauti kubwa baina yeye na watu wengine. Akasema Muhammadun bashar walaysa kalbashar, Muhammadun bashar walaysa kalbashar. Muhammad kama binadamu, lakini si kama binadamu. Bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar, bal huwa yaquta, yaqut ile precious stone, ile gem, bal huwa yaqutatun, yaqut wannasu kalhajar, mawe tu yote yani kujengea. Hadha huwa alfarq. Lakini min nahya altawadhu, Mwenyezi Mungu anataka mtume wake hivi, qul innama ana basharun mithlukum, basi yuha ilayya annama ilahukum, wa kutukuzwa na kuogopwa na kufuatwa maamri zake, inama ilahukum la wahid faman kana yarju inma yuha ilayya annama ilahukum la basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqaa rabbih, anayetaka kukutana Mola wake na hali Mola wake ni radhi naye, falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbihi ahada, afanye amal khair pamoja na imani yake ya kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu na yote yule, yani la ilaha illa Allah, qul amantu billah thumma istaqim. Istiqama hapa kufanya mema yote. Kwa hivyo tukitazama uslubu ya qul innama hii katika aya nyingi, ziko nyingi kweli, ukitembea katika Qur'an mpaka nyingine utachoka kutoa mifano. Qul innama ana basharun mithlukum, na unaikuta pia aya katika Surat al-Jinn, la ile tutaelezea katika masaa mengine, lakini hapa tukiendelea katika aya nyingine kama hii, hata hii Surat Al - Anbiya ukienda nyuma katika aya 45, qul innama undhirukum bilwahyi wala yasma'u summu du'a. Qul, waambie, innama undhirukum bilwahyi, nakupeni nakuonyeni nakupeni indhari kwa wahyu, lakini wahyu la yasma'u summu addu'a, wito huu kiziwi hatusikia, asiyetaka kusikia. Idha ma yundharun, wanapopewa indhar hawasikii kitu. Sum bukum ummi, hata kusikia hata kuona, achana naye, anapinga tu. Kadhalika tukitizama mifano mingine, kul innama alayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Ukitizama aya zote zinakuwa centered katika mambo yale yale: kuonya, kemeo, onyo, tisho, zinduo, kuzindua watu. Hivi ndivyo aya zinavyoeleza katika sehemu mbalimbali. Yasaluka nnasu ani saa, wanakuuliza kuhusu kiyama. Kul innama ilmuha inda Allah wama yudrika, ilmu yote iko kwake Mwenyezi Mungu, unajuaje wewe?
Laala saata takunu qariba, huenda ikawa karibu. Surat Ahzab hii, aya 63 Surat Ahzab. Kwa hivyo aya kama hii tunasema fa in tawallaw faqul adhantukum ala sawa qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fahal antum muslimun fa in tawallaw, mkigeuka, faqul adhantukum ala sawa alamtukum, nimekufahamisheni, nimekuelezeni sawa sawa, sijaficha ilmu au nikawapa watu maalum au wengine nikawapa kila anachotaka Mola ifikishe, balaghtukum hadha balagh. Wa in adri aqribun ba'idun ma tu'adun, sijui iko karibu iko mbali hayo mnaoahidiwa. Mnaoahidiwa kitu gani? Ni indhari hii, ahidiwa yaumul qiyama, ahidiwa adhabu inayosubiri huko, na ndio kwa maana imekuja nini andharkum. Kwa hiyo siku kiyama, in adri aqribu, in adri la adri, istifham. Sasa tukitizama katika aya fahal antum muslimun, tuko katika aya zote mbili tatu tunasoma kwa pamoja. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fahal antum muslimun. Hii uslubu istifham kama suala, je, mtasalim amri? Kama ilivyokuja katika aya inama alkhamru walmaisir alladhina amanu inama alkhamru walmaisir wal ansabu wal azlamu rijs min amali shaitan fajtanibuhu. Naendelea mpaka mwisho sasa, fahal antum muntahun, je, mtastop? Yani mfumo huu wa suala ni uzidisha nini? Inazidisha zaidi vitisho chake na indhari inakuwa kali zaidi kunapokuwa mfumo wa nini, mfumo wa suali. Fahal antum muslimun, je, mtafuata au hamtaki kufuata? Naam. Sasa wakasema nini kusudio ala sawa hapa? Nini ala sawa? Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fahal antum muslimun fa in tawallaw, pindipo wakigeuka, fa basi, qul, sema adhantukum ala sawa, sema uambie kwamba nini, kwamba nimekutangazieni sawa sawa. Moja katika tafsiri wakasema hakuna moja aliyefichwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, kila kilichotaka Mwenyezi Mungu kifike kwa watu kafikisha. Hadha balaghu linnas waliyundharu bih waliyalamu annama huwa ilahu wahid waliyadhakkara ulul albab. Hadha balagh, na kufikisha ujumbe huu, inna fi hadha la balaghan liqaumin abidin, kufikisha balagh hapa ala sawa. Hakuna mtu aliyepewa ilmu yake special peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawafundisha watu wote ala sawa. Hii moja katika maana ala sawa, lakini wengine wakasema hii ala sawa kama alivyosema Ibn Kathir na Tabari, ala sawa i'lamu ya Muhammad, i'lam ya Muhammad annaka bari'un minhum kama tabarra'u minka, wewe inma anta bari'un min, wewe bari'un minhum kama annahum tabarra'u minka, wao wanatabarra minkum na nyinyi tabarra'u minhum, iko wao hawataki kufuateni na nyinyi msiwafuate. Ala sawa sawa kwa sawa, wao wanapinga wanaabudu wao vitu wanavyotaka kuabudu wao wenyewe katika ushirikina na wewe pia ukatae. Ala sawa, hata kufuata fuate, sitaki heri yake. Au kama aya katika Al-Anfal aya 58 inasema nini? Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, ukiwa unaogopa katika kaumu fulani kwa khiana watakufanyia kufanyieni, fambidh ilaihim ala sawa, apuze kama wanapuuzeni ni apuze sawa sawa, ala sawa. Fambidh ilaihim ala sawa, na ujue kwamba nini, anna Allaha la yuhibbu alkhainin, wafanya khiana na nyiwe endeni kinyume na usiwafate mkalipiza khiana na khiana. Kwa hivyo Hii ala sawa imekuja kwa tafsiri takriban 63 kuelezea. Fa in tawallaw faqul adhantukum ala sawa, nimekufundisheni kwa kila kitu. Ndio tafsiri ilichukua uzito zaidi, kwamba kila mmoja akafikishiwa kila kitu inayotaka akijue, ili asiseme kwamba hichi sijaambiwa, hichi sijaelezwa abadan. Wa in adri bimaana la adri, hal qaribun, iko karibu, am baidun, au iko mbali, ma tuadun, yale mnaoahidiwa. Taban hakuna anayejua iko karibu au iko nini, kwa sababu innahu ya'lamu aljahra min alqawli wa ya'lamu ma taktumun, huwa Allah wahdahu, yeye bas peke yake. Innahu huwa, yeye ya'lamu aljahra min alqawl wa ya'lamu ma taktumun, mnaodhihirisha mnaoficha, Mwenyezi Mungu yeye peke yake anajua. Na hii kauli wa in adri la adri hal qaribun am baidun ma tuadun, iko karibu au iko mbali hayo mnaahidiwa. Hii manake nini hasa? Manake kwamba karibu ma baid au baidun tuakidu anna ilmu alghaib khasatan mawid yawm alqiyama waladhab, iko kwake mwenye Mwenyezi Mungu peke yake, iko kwake peke yake, la ya'lamuhu illa Allah, inna Allah indahu ilmu saa. Hata katika surati Al-Jinn aya 25 tunasoma nini? Qul, sema ya Muhammad, in adri. Uslubi in adri mbili ziko hapa, surati Al-Jinn iko nyingine na sehemu nyinginezo. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada, sema mimi sijui hayo mnaoahidiwa. Na hapa ma tu'adun, si hapa am baidu ma tu'adun, wa huwa yawm al-qiyama na adhab. Sijui, sema qul in adri aqaribu ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada, au bimaana amada taacha muhla, muda mrefu, au bimaana baid, maanake mwisho ile nafsi maana aqaribun ma tu'aduna am baidun ma tu'aduna, baid au kasa yaj'al lahu rabbi amadan, amadan tawil, yani waqt, hina min alwaqt min amad. Kwa hivyo wa in adri, adri nyingine hiyo, wa in adri aqaribun am baidun ma tu'adun, wa in adri la'allahu fitnatun, la adri, sijui, huenda ikawa ni mtihani, lakum, kwa ajili yenu, wa mataun ila hin, na starehe hizi mwendelee mpaka kwa muda fulani. Qul rabbi ihkum bilhaq, useme ewe Mola, sema ya Muhammad, anafundishwa Mtume sasa na Mola wake, sema hivi nini? Qul, sema, talqinun min Allah, anamlaqinia aseme qul rabbi uhkum, ukichanganya qul rabbi ihkum, qul rabbi ihkum bilhaq, ewe Mola wangu mlezi hukumu kwa haki. Qul rabbi ihkum bilhaq wa rabbuna arrahman, na Mola wetu arrahman mwingi wa rehma, almustaanu ala ma tasifun, yeye ndiye ambaye yeye ndiye ambaye nini aombwaye, almustaanu yutlab minhu alisti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, walmustaanu, na yeye ndiye aombwaye, ala ma tasifun, juu ya mliozuia. Basi Allah ndio mwenye kutegemewa, akuelekeze katika haki na achana nao, ukihukumu kwa haki ya Rabb, sisi tunakuamini wewe, tupe hukumu yako ya radhi zako juu yetu. Wa huwa Rahman, bila shaka tahukumu kwa rehma. Na kwa hivyo ikiwa sisi tunamtegemea yeye, yeye ndio tunamtegemea almustaanu kwa yote ambayo nyinyi mnayasifu, yani mnayataja, matasifuni, mnayazua, yale mnayoamini. Mwenyezi Mungu ahkum bilhaq, Rabbi hukum bilhaq, baina sisi na wasiokuwa sisi, eh? Nifahamika maana kwamba qul rabbi hukum bilhaqi wa rabbuna, na kwa sababu rabbuna rahman, mwingi wa rehma, hamdhulumu mtu. Mwingi wa rehma yeye ndio anategemewa. Madhali umemwamini yeye atakutia katika radhi zake, na madhali umempinga umemshirikisha atakutia katika adhabu yake. Rabbu almustaanu ala ma tasifuna min batil, Mwenyezi Mungu anajua yote, sisi tunamtegemea Allah atuepushe na hayo. Kwa hivyo hapa itakuwa tumemaliza hii sura ya leo, Surat Al - Anbiya. Itabidi tuingie katika Sura Al-Hajj inshallah kwa darasa ijayo. Hadha wallahu alam.